بسم الله الرحمن الرحيم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-dini kulli wa kafa billahi shahida. Amma ba'd. Ndugu zangu, tunabudi kumshukuru Mola wetu mkarimu kwa mapenzi yake kuweza kutukutanisha tena katika kipindi chetu muhimu cha kuweza kuelezana baadhi ya asrari, siri mbalimbali za dua zinazotokana katika Qur'ani na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kuelezana baadhi ya tiba mbalimbali kwa ajili ya kuweza kupata shifaa, kupata ponyo katika miili yetu na kuweza kutatua matatizo yetu. Walillahi alhamdu, tunaendelea na darasa yetu. Siku ya leo napenda kuzungumzia moja katika jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala ambalo lenye siri kubwa sana. Jina ambalo ndugu zangu katika imani ukitumia kwa hizi khawasi zake ambazo nitazozitaja, biidhnillahi alkarim, Allah Subhanahu wa Ta'ala itakuwa sababu ya kukujibu wewe katika kile unachokiomba kwa muda mchache, utakipata kwa haraka sana. Yani tunaweza kusema kuwa jina hili ukilitumia kwa khawasi ambazo nitazozitaja, Allah atajalia kuwa ni kun fayakun, atalifanya lile unalolihitaji kuwa hapo hapo unapotaka, hapo hapo litakuwa biidhnillahi alkarim. Na Mola wetu yeye amesema tumuombe, yeye atatujibu. Na yeye Allah anasema na majina mazuri, fad'uuhu biha, tumuombe kupitia hayo majina yake yaliokuwa mazuri. Mola wetu anapenda sana kuombwa, tumuombe Mola wetu, na yeye Mola wetu ni mkarimu na anajibu na anasikia waja wake pindi wanapomuomba. Leo tunazungumzia jina linaloitwa Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif. Allah amesema na majina mazuri, tumuombe kupitia hayo majina. Sasa leo tutumie Ya Latif, tumuombe Allah kupitia Ya Latif kwa ajili ya kutukidhia na kutupa mahitaji tunayoyahitaji. Ya Latif, kwanza neno Latif lina herufi nne. Neno Latif lina herufi nne, na hizi herufi zina uzani, zina uzito. Yani hizi herufi za Kiarabu huwa zina mizani, zina uzito wake. Sasa tukianza kueleza kila herufi moja na uzito wake, hapo ndo tutakuja kupata idadi gani tutumie ili Allah ajalie kupitia jina hilo, tumuombe kupitia jina hilo ili iwe kun fayakuni kwa idadi ambayo tutakayoipata kupitia uzani, uzito wa herufi hizi ambazo zinajenga neno Latif. Tukianza na lam, lam ina uzani wa 30, yani ina uzito wa 30. Lam ina uzito wa 30. Na te, herufi ya pili ni te. Te ina uzani, ina uzito wa 9. Herufi ya tatu ni ye. Ye ina uzani wa 10. Herufi ya tatu ni ye, na ye ina uzani na uzito wa 10. Na herufi ya mwisho ambayo ni herufi ya nne ni fe. Fe ina uzani wa 80. Fe ina uzani, ina uzito wa 80. Sasa ukizijumlisha hizi herufi zote nne unapata 129. Unapata idadi ya mara 129. Kwa hiyo herufi hizi uzito wake jumla zote ni ngapi? Ni 129. Sasa ili ukitaka kulitumia neno Latif kuwa kun fayakun, cha kufanya ni nini? Utaijumlisha hii utaijumlisha hii 129, utaizidisha kwa idadi ya mara 129, yani 129 mara 129 utapata idadi inayosomeka 16641. Idadi itakayokuja hapo itakuja ni 16641. Sasa cha kufanya wewe ni kumwomba Allah kwa kila lilo unalolitaka kwa kutumia siri hii ya Latifu kwa idadi hii ya mara 16641. Yani unasema ya Latifu, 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 ya Latifu mara 16641, mara 16641. Tukitumia siri hii kwa idadi hii ambayo tumetajiana, ndugu zangu, Mwenyezi Mungu atafanya kuwa ni kun fayakun kwa haja yoyote tutakayoiomba, kwa shida yoyote, kwa jambo lolote. Tumia hii kama una imani na kuambia kajaribu, biidhnillahi karimu, Mwenyezi Mungu kwa ukarimu wake na kwa siri ya idadi hii Allah atafungua. Kikubwa ni kuendelea kufuatilia chaneli yetu hii ya Miraj Khan kwa ajili ya kuweza kupeana faida mbalimbali, na wale wenye matatizo mbalimbali, wenye kusumbuliwa na mashaitani na maradhi ya kichawi, na wenye kuhitaji dua kwa ajili ya kuondosha matatizo yao mbalimbali, wanaweza kutafuta kupitia namba yetu ya simu 0717 74 91 13, 0717 74 91 13. Ni mimi ndugu yenu Sheikh Nassoro Muhammad. Muhimu tukawasiliana kwa ajili ya kuweza kusaidiana katika masala mbalimbali, ima kiushauri au kuweza kusaidiana katika dua, vipi tunaweza kuyatatua matatizo ambayo tupo nayo. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.